Wateja ndio kila kitu kwenye biashara, kwa maana kwamba bila wateja hakuna biashara. Biashara isiyo na wateja huwa kwenye hatari ya kufilisika. Lakini bila ya kuwa na mbinu ya kuwa karibu na wateja ili wasipotee, unaweza kujikuta kwenye hatari ya kuyumba kibiashara. Ndiyo maana tunajadili jinsi ya kuwa na ukaribu na wateja.
Karibu tena ni Kibiashara Zaidi, na hii leo tukiangazia jinsi ya kuwa na ukaribu na wateja. Unawezaje ukawa na ukaribu na wateja wako? Tukiwaza na kuendelea kufikiri kibiashara zaidi. Nipo na Aggy Brian ambaye ni mtaalamu wa masuala ya biashara, mjasiriamali, bimdada huyu hapa. Mambo kama kawa, kama Angelina Jolie.
Poa. Kama dawa.
Anyways, nini maana ya kuwa na ukaribu na wateja?
Kuwa na ukaribu na wateja means kwamba kuwapa care. Care ya hali ya juu.
Kujali.
Kuwajali. Yes, kuwajali kivipi? Ku make sure kwamba wana get a good service, wanapata service nzuri na uwe uko nao kiukaribu kupata feedback zao, kujua product yako wanaionaje na wangependa nini labda kiongezeke zaidi ili wawe wafurahi.
Okay.
Yes.
Aha. Kwa maana kwamba kuna mtu anaweza yani kuna kutokuwa na ukaribu na wateja saa nyingine kwa baadhi ya wafanyabiashara, eh?
Yeah, na wengi hapo ndo waga tunakosea. Haimaanishi kwamba uwe na ukaribu na mteja kiasi cha kwamba mpaka mnaweka mazoea. No, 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 no. Ile kuonyesha kwamba kumuonyesha mteja wako kwamba yeye ni wa muhimu sana kwako.
Okay.
Yes, kama umempa, yani unajaribu kutengeneza mbinu ambazo zitamfanya next time asifikirie kwenda
Okay. Kwa hiyo kunaweza kukawa labda na duka fulani la Aggy hapa la Sam, lakini mtu anamwagiza na
kwengine. Is the way you treat your customer.
Okay.
Una ukaribu naye vipi? Unamhandle vipi? Unamuonyesha ile humbleness kiasi gani?
Unadhani kuna watu wamepoteza wateja kwa kutokuwa na ukaribu na wateja?
Yes. Yeah, wengi tu.
Aha.
Unaambiwa siku zote usimtafute mchawi wako. Mchawi wako ni wewe mwenyewe. Yaani wengi wanapoteza kutokana na kutokuwa na ukaribu, kudharau wateja. Yaani mteja yeye anamuona kama vile yeye ndo mwenye shida. No, wewe ndo mwenye shida, ndio maana ukaweka biashara ukawa unaifanyia marketing, ndio maana mteja akaja. Kwa that means
Kuna rafiki yangu mmoja, ni rafiki yangu, hata nikimsema ni rafiki yangu, anaitwa Mama Steve. Mteja akifika dukani kwake anamwambia kama yuko mbali na duka lake, anamuuliza unataka nini? Kwanza anataka ajue anataka akanunue nini.
umeona, yes.
Yaani kama akimwambia nataka kibiriti, unajua kibiriti mara nyingi ni shilingi 50 mpaka shilingi 100. Sasa, kwa kibiriti ndio kininyanyua mimi mpaka dukani. Ni kosa kiaina.
Sio kiaina. Hiyo ni mistake kubwa.
Ni kosa.
Hata mteja aje kununua ice cream ya shilingi 10 au shilingi 20, still you leave everything for them.
Unaacha biashara. Aha.
Unaacha kila kitu. Ndio maana akaitwa mteja, na ile neno ambalo wanasema mteja ni mfalme. It doesn't matter mtu ananua nini, hata kama amekuja dukani kwako unauza nguo akanua bra au akanua chupi tu, ni mteja ameingiza hela.
Okay. Aha, sawa.
Yes.
Kwa maana kwamba mtu ambaye labda anaweza akaipima biashara yake kwa kuangalia mzunguko wa wateja ambao walikuwa wanakuja zamani na sasa hivi hawapo. Kunaweza kuwa na tafsiri kwamba kuna mahali aliteleza kwenye kuwahandle wateja wake, eh?
Yes. Hapo kuna mahali ya mtu anakuwa ameteleza pia na product yake pia. Unajua ukiwa una product ambayo unaifanya inakuwa mpya kila siku, mteja kila akija anaona kile kitu kinazidi kuvutia. Kama ni design, kama ni nguo au kama ni chakula, yani badala ya kupoteza ladha inakuwa ni chakula ambacho kila siku mteja anakiona ni kitamu, kiko katika hali ya usafi. Yani unajaribu kubalance.
Kwa mfano wewe nakufahamu una bidhaa zako zikiwemo kashata unatengeneza. Ni namna gani bado upo na wateja wako kwa sababu bado una biashara ambayo ndio inayokuweka mjini kwa sasa hivi?
Wateja ni kwamba kama nilivyosema, you make sure kwamba wako satisfied. Kama imetokea labda, mimi ishainitokea mteja wangu alipata kashata ambazo zilikuwa haziko sawa. Kwa hiyo what ambacho unafanya unajiongeza. Yaani ni kama ni ikiwezekana toa hela yako mfukoni umridhishe yule mteja, usimpoteze. Kama ni kumpa tena mzigo mwingine bila yeye kulipa. Yes, you can do that. Na wengi hawezagi kufanya hivyo. Wanaona he, hata kama mzigo ndio umeharibika, unaachana naye. No, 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 no. Jitoe.
Beba ule msalaba.
Beba ule msalaba ili mradi usimpoteze yule mteja. Yule ukimfanyia vile, next time ataenda kumwambia mwingine, da, wale wako vizuri, wanajielewa. Na tuwe wanyenyekevu kwa wateja zetu because they are everything, wao ni kila kitu.
Kuna namna ambavyo ulivyomaliza kutangaza biashara yako hapa kwenye Kibiashara Zaidi, ulipokea wateja wa aina mbalimbali. Kuna wateja ndio huwa wanaboa, yani ipo hivyo. Unadhani unatengenezaje sasa ukaribu na watu wa aina hiyo? Bado wanataka kashata, lakini wanataka na hiyo rangi yako, wajue umetumia nini umekuwa hiyo.
Wateja kama hao unaambia, yani unaenda nao na flow. Wanasema you just go with the flow.
Okay.
Unaenda nao yani kivile vile, lakini wewe mwenyewe unajua what you want.
Una target zako, si ndio?
Una target zako.
Okay.
Akiona anapiga piga story nini nini, wewe you just go with the flow as long you get what you want, imradi tu isifike ile mipaka. Na ukiona kama inafika ile mipaka ya mtu mpaka anaanza kuivuka, ndo hapo unamwambia tu kiustaarabu kwamba this is business, so we nina respect as my clients and I would love tuendelee kuwa hivyo, just easy like that.
Aha. Sawa. Na ndivyo ambavyo umedili na wateja wako. Bwana alinisumbua sana dada yake hapo bwana Samu ulivyotaja namba yangu. Watu jamani, watu. Hey. Anyways, kwa kumalizia, kuna vitu gani vya msingi ambavyo wateja wa sasa hivi na soko la sasa hivi, uchumi wa muda huu tunaozungumza, wanahitaji kitu cha aina gani ya sasa katika kujali wateja?
Wateja wanahitaji careness ya hali ya juu, kuanzia customer care yako unapoongea na mteja, uongeaji wako, unapopokea simu, the way you talk to them, unavyomkaribisha mteja.
Alright.
You have to be humble yourself kwa wateja.
Uwe mnyenyekevu.
Haijalishi hata kama amekuja ni mdogo, we ni mtu mzima, be humble. Ni ndo mteja huyo. Hata kama anakupigia simu sijui anakusumbua, ndo mteja huyo. We have to be humble kwa wateja zetu. Yeah.
Okay. Basi Agi, asante sana kwa kuwa humble.
All right. It's just about humbleness.
Yaani humble ni unyenyekevu.
Unyenyekevu, nyenyekea.
Agi huyu bwana Brian ambaye Kiswahili saa nyingine huwa kinamshinda. Basi mimi ni Samson Charles. Kumbuka huwa ni kwa nguvu za Mungu tunakutana tena. Tutaonana tena wakati mwingine, sema na iwe hivyo.